Niwaambie mabinti zangu kwamba kama kuna eneo ambalo hutakiwi ukosee ni eneo la ndoa. Kosea vitu vyote vingine. Niwaambie na vijana wangu mlioko kushoto, accident ya kwenye ndoa sio ya mchezo. Unataka kuna wengine wameandika kwenye bajaji zao kila ni ajali ziko nyingi, hata ajali ya ndoa ni ajali, lakini hiyo ni ajali kubwa sana. Yaani ajali ya kwenye gari ukapoteza mkono, ukapoteza sijui kitu gani, ni ajali ndogo sana. Lakini ajali ya kupata mwenza wa hovyo asiyejielewa, hiyo ni ajali mbaya kuliko ajali yoyote nyingine ambayo haijawahi kukutokea. Nyinyi mna bahati sana kupata fursa ya kuwa na ndugu zenu ambao wanawapa mafunzo na wanawaeleza kabla mjaingia katika ndoa. Wengi wetu hatukupata fursa hizi, hatukuwa na wahadhiri na mashehe ambao wanatupa training na seminar pale tu tunapokuwa tumemaliza masomo au tupo katika masomo ya jinsi gani ya kuingia katika ibada hii muhimu. Hii ni bahati kubwa ambayo mnapaswa mumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini muhimu sana muingize katika vitendo. Ndugu zangu vijana, utafiti unaonyesha asilimia kubwa sana ya ndoa inaishi katika matatizo makubwa. Nyinyi mnaishi katika familia, katika jamii, mna kaka zenu, mna dada zenu, mna shangazi zenu, mna ndugu zenu, mna marafiki zenu waliopo katika ndoa, na mnaona ndoa zilizotulia za mfano katika jamii zetu ni chache sana. Ndoa nyingi sana zinasafa kwa matatizo mbalimbali, na mpaka watu wamefikia stage ya kusema kwamba, yani ya kukata tamaa. Nimeongea na mabinti wengi ambao ndoa zao zimevunjika na hawana nia wala hawana mpango wa kuolewa tena, na ni msichana dogo tu, na ukimuuliza anakuambia trauma niliyoipata katika ndoa yangu ya kwanza siwezi kuisahau, na ni bora niishi hivi hivi bila ndoa. Sasa sio nia yangu mimi kuwatisha msiingie katika ibada, maana kuna wengine wanafurahi humu ndani, ah, bwana naona nilikwambia mimi masuala ya kuoa bwana matatizo matupu bwana. Naona kuna wengine hapa wana, lakini ukweli ni kwamba mimi sina nia, si nia ya kuwatisha. Nia yangu ni kuambia kwamba hao tunaoona matatizo yalijitokeza, asilimia kubwa sana ni wamekosea, hawakuwa na elimu sahihi ya kuingia katika ndoa, bila kuelewa kwamba kuwa mume au kuwa mke unahitaji kuwa na qualifications, unahitaji kusomea, unahitaji kuwa na mafunzo ambayo ukiingia mule ndani yale mafunzo yatakusaidia kukwambia kwamba hapa nifanye nini,